Sana. Na kama msimu huu anaikimbia Simba hii, msimu ujao Simba msimu ujao nadhani hata ligi watacheza tema mate chini Simba msimu ujao.
Kwa
Wanaongoza kupigwa faini nani? Wanaoruka uwanja. Sisi na nyuma mwiko tunajuana. Mtu wa nyuma mwiko atuombe dua sisi. Haifiki hata hapo juu ya mwamvuli.
Yes, kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji wa Kolila Media kwamba niko hapa Mwembe Yanga, moja kati ya sehemu ambazo stori za mpira huwa zinapatikana mara nyingi. Niko hapa kwa ajili ya kupiga stori ama ya kupata hisia za mashabiki wa mpira wa miguu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia katika kombe la shirikisho barani Afrika. Niko na shabiki wa Simba Sports Club, kwa sababu nimesema hivyo tayari kapelo yake nimeshaiona kwamba imeandikwa Simba Sports Club, kwa sababu sina haja au hana haja ya kujitambulisha yeye ni timu gani. Habari yako ndugu yangu?
Salama salama, mambo vipi?
Safi. Bwana, hongera kwa kutinga fainali na tarehe 17 mnakiwasha pale Berkane. Kwa mtazamo wako, namna ambavyo Berkane mmewatazama, wewe kama shabiki wa Simba Sports, matarajio yako ni yapi kwenye mchezo huo?
Matarajio yetu ni kupata matokeo mazuri ugenini. Kama tutashindwa kushinda tupate sare ili tuje kumaliza shughuli yote nyumbani. Yaani kwa mara ya pili katika ardhi ya Tanzania kutachezwa fainali ya pili ya mashindano ya CAF Champions League toka dunia iumbwe. Mashindano ya CAF fainali mara mbili inakuja kuchezeka mara ya pili tarehe 25.
Kuna mashabiki ambao wanaamini kwamba kupata matokeo katika nchi ya Morocco, hasa katika jiji la Berkane, ambapo mara ya kwanza mlivyokutana Berkane mlipoteza kwa magoli 3-0. Unafikiri itakuwa ni rahisi sana kupata sare kwa awamu hii mkikutana na Berkane?
Hatukupoteza kwa 3-0, tulipoteza kwa magoli mawili. Sisi tukaja tukashinda moja huku. Lakini mechi za makundi ni tofauti na mechi za knockout. Hizi ni mechi za hesabu. Unaweza ukashinda kule 2-0 ukaja ukafungwa huku 3-0 umo. Unaweza ukapata sare ya magoli huku ukaja mtu akapata sare ya 0-0 aumo. Kwa hiyo ni mechi za hesabu. Na kuanzia sasa hivi Simba akishinda mechi mbili tu kwenye mashindano haya ndio bingwa mpya wa kombe la shirikisho. Ambaye mwakani msimu ukitaka kuanza tutacheza Super Cup. Yaani ile kama ngao ya ufunguzi wa mashindano ya CAF. Sisi na bingwa atakayetokea kati ya Pyramid na Mamelodi. Yaani kwa upande wa shirikisho sisi, upande wa Champions League Pyramid na Mamelodi mmoja wapo. Ndio tutakaocheza hao mashindano ya ufunguzi wa ligi ya Champions League.
Unafikiri nini hasa kocha Fadlu Davids anatakiwa akifanye ili kuondoka na alama tatu? Alama tatu sijui tuseme na ushindi ambao pengine utamhakikishia kwamba akija hapa nyumbani itakuwa ni kazi rahisi kwake kuchukua ama kunyakua taji la kombe la shirikisho barani Afrika.
Anachotakiwa kukifanya ni kutopoteza mechi kwa margin ya goli nyingi. Yaani kama imetokea tumefungwa iwe ni 1-0 au sare. Wale mchana kweupe hawapo. Yaani tukipata matokeo ya sare au wamefunga 1-0, hapa kwa Mkapa hawatoki. Wao wanajua wanavyojua wao, hapa kwa Mkapa hawatoki.
Lakini kwa historia Berkane msimu huu imekuwa ni moja kati ya timu tishio sana inapokuwa nyumbani. Hiyo imejidhihirisha kwa sababu kuna michezo kadhaa ambayo wamecheza nyumbani ya kombe la shirikisho, kuna baadhi ya watu wamepotea 5, 4, 3 nyumbani pale Berkane.
Na sisi ndo tunajua utishio wao na tunajua uimara wao, ndio maana sisi tunaenda kwa kimkakati. Yaani inaweza likaenda likawekwa container pale wakapiga wakapiga tena. Sisi ili mradi yetu yatimie. Tunachoenda kutafuta sare. Ikishindikana tupoteze kwa margin ndogo, 1-0, 2-1. Yaani tukipata matokeo hayo sisi tunaanza kufanya sherehe kule kule. Yaani sherehe inaanza kule kule, huku tunakuja kumalizia. Kama tunapoteza kwa margin hiyo au tunapata sare, sherehe inaanza kule, huku tunakuja kumalizia. Nchi itasimama hii.
Nafikiri nyewe kama Simba Sports Club mnahitaji kupata dua za watu wengine ili kuchukua ile taji.
Dua za watu wengine kama akina nani?
Si kuna mashabiki wa timu tofauti tofauti.
Sisi tunajitosheleza, sisi tuko wengi. Alafu sisi kuna kila aina ya watu. Kuna mashehe, kuna maaskofu, kuna maulamaa. Yaani dua zetu sisi zenyewe zinajitosheleza. Au hizo dua nyingine zitakuwa za kinafiki. Yaani mtu wa nyuma mwiko atuombe dua sisi, haifiki hata hapo juu ya mwamvuli. Hasa ya nini anajisumbua? Ye dua yake sisi tufungwe tupoteze. Wewe unafikiria mtu wa nyuma mwiko anataka sisi tuchukue ile kombe? Watakaa sisi tukichukua ile kombe? Kutatembea hapa sisi kila mmoja atajificha. Wachukue ile kombe la ligi, si mabingwa mara 30 wa kihistoria. Wachukue tena mara 30 we mara 60. Sisi tuchukue ile kombe la kafu hili. Hawata sehemu ya kutemea mate watakosa.
Manake kama kwa namna unavyozungumza ni kwamba labda wao mashabiki wa Young Africans watafanya kila namna ili mradi nyewe msichukue huo ubingwa.
So atafanya, wanafanya.
So atafanya, wanafanya. Hadi nyinyi wenyewe waandishi wa habari wengine ni Yanga. Kwa mkiingia siku tarehe 25 siku ya mechi, mabegi yenu tutayapekua. Hamkai kuingia na ndimu na sindano. Yaani hadi nyinyi watu wa waandishi wa habari tutakagua mabegi yenu, hakuna mtu tutakaye muamini siku hiyo. Yaani hakuna mtu hadi sisi wenyewe kwa wenyewe tutakaguana. Maana wengine wanatumika pia.
Sasa hizo ndimu na sindano za nini uwanjani?
Shehe, mpira una mambo mengi. Haya mambo haya yana wenyewe. Hii mpira huu una mambo mengi. Wale Waarabu wakija huku wanafungwa na mengi, so uwezo tu wa Mpanzu.
Manake hapo kwa umenistua ni kwa maana Simba mpaka kufika hatua hii ya fainali kuna namna ambavyo mmeifanya mpaka mkafika, sio ufundi tu uwanjani.
Ufundi, mbona wao waligoma wakasema kuna mbuzi ndani ya gari? Mbuzi anacheza namba ngapi? So waligoma sisi tusiingie kufanya mazoezi. Wakasema ndani ya gari kuna mbuzi na wazee. Na kuuliza wewe, mbuzi anacheza namba ngapi uwanjani? Na kila siku wanamnywa supu pale Jangwani.
Pengine labda wao wanahisi hawakuwa mbuzi wa kawaida kwa sababu hicho uliosema kwamba Waarabu wanafungwa kwa mambo mengi, pa mwingine na wao walihofia kufungwa kwa mambo hayo ambayo wewe unayaamini.
Kwa sasa kama waliona mbuzi sio wa kawaida, hizo sindano sisi tutaziona za kawaida. Tutawapekua waandishi wa habari mmoja baada ya mwingine. Weka begi pale, unaingia na kamera tu.
Kwa hiyo ile kasi ya Mpanzu, yani vile vibaskeli anavyopiga kuna kitu kinamsaidia nyuma yake, sio?
Haule ni utimamu wa mwili na mazoezi. Lakini siku zote unaambiwa malaria inaua, lala na neti, alafu ile neti unaitia tena ngao. Unaijua ile dawa ya kufulia neti, unaitia, yani umelala na neti alafu unatia tena dawa ya mbu ngao. Kwa hiyo ni jitihada tu za kuimarisha ulinzi katika ngome yako. Sijui umeelewa vizuri. Ni jitihada za kuimarisha ulinzi na ngome. Wewe muangalie Traore wa Burkina Faso. Ana mabodyguard lakini yeye mwenyewe ana chuma hapa. Sijui umeelewa? Anaimarisha ulinzi wake kwamba ikitokea fyoko anaanza na yeye kwanza mwenyewe. Kwa hiyo ile inaitwa self defense guard ile. Ile ndo tunatumia sisi.
Ndio ambao mnatumia nyinyi.
Tunaitumia sisi.
Mara nyingi ambao mnaonekana mara gari mnarudisha nyuma nyuma.
Wewe umetumwa nini mwanetu?
Sijatumwa kwa sababu wewe si umesema hivyo kwamba kuna nguvu za ziada ambazo huwa mnazitumia kushinda haya mashindano ama kushinda mechi yoyote.
Sasa ile gari kurudi nyuma kwenye gear river pale kuna kitu kinaitwa reverse. Yale ndo matumizi yake.
Au ndio maana huwa mnawalazimisha wenzenu wa njano na kijani wale wapitie mlango mkubwa.
Wanaongoza kupigwa faini nani? Wanaoruka uwanja. Sisi na nyuma mwiko tunajuana. Sisi na nyuma mwiko tunajuana. Kwa hiyo sisi tuna namna kuziendea hizi mechi zetu. Yaani mtu wa gongoazi au nyuma mwiko hawezi akafurahia mafanikio yetu. Kwa hiyo ni lazima ateseke sana. Na kama msimu huu anaikimbia Simba hii, msimu ujao Simba msimu ujao, nadhani hata ligi watacheza tema mate chini Simba msimu ujao.
Kwa hiyo unasema Yanga wanaikimbia Simba.
Si ndio ilivyo hadi sasa hivi? Anasema hatuchezi nani?
Na wao wakisema wewe kwa nini siku ile hukucheza mechi?
Mimi sikucheza kwa sababu mechi imeahirishwa. Mwenye shughuli anakuambia shughuli hamna, wewe unaenda wapi?
Aliyesababisha mpaka ikatoka hilo tamko alikuwa nani?
Bodi ya ligi.
Yaani bodi ya ligi waamke tu from nowhere bila wana sababu.
Na bodi ya ligi angesema mechi iko pale pale, tungepeleka timu tusingepeleka. Kama msimu huu wanaikimbia Simba Elie Mpanzu, msimu ujao kuna Mabululu na Feitoto nyuma yake. Mbavu Mpanzu, mbavu Kibu, aliyekufa Mungu amrehemu. Yaani kama Simba hii wamechimba Simba msimu ujao, ai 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 ai.
Yanga huyu naye mjua huyu ambaye amekupiga back to back mara 4.
Si alete timu. Sisi si mai wao. Hasa kuna mtu anayemkimbia mai wake. Wewe unaweza ukamkimbia mkeo, ukamkimbia mai wako, unaweza?
Nategemea.
Mwambie alete timu. Unamkuta mkeo ndo mkuri anakupiga mabanzi mwanzo mwisho.
Kwa hiyo unaona Yanga waleti timu sio kwa sababu labda pengine kutokuwa na imani na bodi ya ligi, ila ni uoga wao.
Washanusa hatari. Washanusa hatari, washaona balala Elie Mpanzu. Wameshaona viporo vinne vyote vimetafunwa. Sijui umeelewa vizuri. Wao walitegemea katika vile viporo sisi tudondoshe pointi ili waje kusema sisi tunacheza. Ya hapa kilichobakia karata ya mwisho Singida. Sasa sisi tunapiga mamdogo na dada mtu wote tunatandika.
Hapo kwenye viporo si ndo watu walalamika mtu kaguswa tu vile kule imo.
Kukaguswa vipi?
Si watu mashabiki wanasema mechi za Simba bwana refari mtu akiguswa tu bega kidogo aweke pale kati.
Hasa mpira yani kuna kuguswa na kucheza rafu. Wewe unamaanisha kuguswa kupi?
Manake kwa wengi walikuwa wanaamini pengine Kefa Kayombo akustahili ile kuiweka tuta kutokana na mguso ambao pengine Shomari Kapombe aliguswa.
Hata Kefa Kayombo aliyekatuta ile mechi, si alisema faulu nje ya box. Aliyekatuta si msaidizi wake refa wa pembeni. Na refa wa pembeni ndo alikuwa anaona hapa na hapa. Kefa Kayombo kapiga firimbi faulu, lakini ni nje ya box, kaeka kabisa nje ya box. Lazimeni anamwashiria hiyo ndani pale. Refa anamwambia, hata refa atafanya nini? Na wakati wanasaidiana pale.
Sasa mbona majirani wanalia kwamba bwana mimi mechi zenu kama inaonekana za mchongo fulani hivi ndio maana mnashinda?
Ili upone atakiwa uvumilie maumivu ya sindano. Sasa wao kuimba kupokezana, sasa hivi zamu yetu. Sasa wao watulie, dawa ingie, ikishaingia ndo anapona.
Wewe uogopi watu wana mechi 27 goli 71. Wewe Philo mzee.
Mechi 27 goli 71, mimi na watu watatu na goli 38. Na watu watatu tu na goli 38. Wao na mechi 27 goli 71.
71.
Wachezaji wangapi hapo?
Wote si wana mchango.
Yanga ina wachezaji wangapi? 28 karibia. Mimi na wachezaji watatu wana goli 38. Ahoua 15, Ateba 12, Mukwala 11. Ngapi?
Nao wenyewe si unaona safu yao ile, ukianzia huku mbele kwa unakuta mwingine ana 13, 13, mwingine 12, 9.
Haya, chukua hizo za chukua hizo za Ahoua hizo 15, eka Pacome, eka Aziz Ki, eka na Chama. Hawazifikii hizo goli 15.
Lakini wengine wanasema kwamba za hao bwana hizo za kutenga tu za kuweka pale.
Shehe, za kutenga wao walitengewa mipira mitano. Fungeni timu iende robo finali Mamelodi Sundowns South Africa. Mipira mitano yenu hii hapa, mitano mingine hii hapa. Pigeni pale ndani ya neti, timu iende robo final, iende nusu finali. Baka kapiga mpira hadi leo hujatua.
Kwani hata hivyo hata wewe na pale pale si ulishindwa na Orlando?
Wapi?
Pale pale South Africa.
Anayezungumzia mipira ya kutenga ni sisi au wao?
Wote mnazungumzia zaidi.
Mipira ya kutenga imempa Argentina kombe la dunia. Mipira ya kutenga imempa Argentina World Cup. Mipira ya kutenga kuna mwamba alikuwa anaitwa Andrea Pirlo, Zinedine Yazid Zidane, David Beckham.
Zana hizo.
Kuna fundi wa wote anaitwa Juninho Pernambucano. Ikitokea faulu watu wanashangilia kama penati kwake. Ile watu wanakaa darasani wanasoma.
Hatari hiyo.
Umenelewa? Zinawekwa, wanawekwa, kuna koni fulani kama watu hivi zinapangwa pale mbele. Kuna kana goalkeeper unaambiwa ingiza mpira kwenye net. Shehe, watu wanafanyia kazi vile vitu.
Kwa hiyo hao watu wanaosema kwamba hawastahili kuwa MVP kwa sababu ana magoli mengi ya kutenga, wewe unawaambiaje?
Haviko kwenye Ahoua sio mchezaji wa kubishana na watu. Alafu Ahoua sio mchezaji wanaomtaka wao wapige chenga. Ahoua ni kama Frank Lampard. Yaani unamuona kwenye matukio muhimu tu. Pale Chelsea kulikuwa na watu mafundi, wakina Ruben, wakina nani, wanajua boli kweli kweli. Lakini Lampard ikipatikana penalty tunaona kachukua mali yake, anaenda kwenye penalty arc.
Anaiweka. Anaitenga.
Ndo mchezaji mwenye magoli mengi kuliko mtu yoyote toka Chelsea imeumbwa. Na ni kiungo mshambuliaji namba 8. Sijui umeelewa vizuri. Alikuwa anacheza namba 8, muda mwingine namba 6, Frank Lampard. Lakini hazungumzwi sana kwa sababu alikuwa apigi chenga kama Zidane, akupigi darizi, lakini ikitokea faulu, ikitokea penalty, ikitokea sijui nini, ndo matukio yao unamuona. Yaani sio mchezaji atakuchukua kama Ronaldinho au akufanye, yeye ni mtu wa namba tu. Hadi kaacha mpira, hakuna mtu anayesogelea goli zake pale.
Bwana shukrani, naomba tuzungumze na watu wengine kwa sababu kuna watu wengi. Shukrani sana kwa muda wako.
Karibu sana.